Bishop, niko na swali. Swali la kwanza ni kwa nini watoto wanapotea? Na hii scenario wabunge wamekuwa nayo, president wameisikia, lakini hakuna any information inafanyika.
Sasa president akisikia kwamba watu wanapotea, wewe unafikiri anafaa kufanya nini?
Anafaa kuingilia kati kwa sababu yeye ndio watu wanategemea kama baba la kichwa la Kenya, la taifa.
Kivipi? Every president kazi yake ni oversee, si kudeal with the minor issues, more especially how to connect Kenya to other countries, how to manage our public resources, our public fund, unaona, how to create like employment, industries, companies and all that. Elewa? Mambo na security, kuna security agencies wanadeal na mambo na security. Elewa? Alafu story na watoto kupotea, anza na wazazi. Naona jiulize aje, wazazi wanakuanga wapi watoto wao wakipotea? Unaona?
Hapo acha kidogo, acha nikukatishe kidogo hapo. Wakati unasema anza na wazazi, wazazi wamepeleka watoto shule, shule wamepelekwa kusoma, wamewapeleka shule ya mbali kwa sababu maybe tuseme hii za karibu pesa hawawezi kuafford kwa sababu wanalipa pesa mingi. So na unaichukuliaje hiyo? Ni wazazi unawalaumu, walimu ama ni serikali ama polisi?
So do you know why problems haziwezi isha Kenya? It's because we feel like somebody else is supposed to be to blame. So, somebody else is supposed to blame because of our ignorance. Elewa? In this case, wewe ukianza kukatia msichana, wewe ukianza kukatiwa, hakuna mtu uliinform kwamba tunaoana. Hakuna huku inform rais au kuinform senator, governor, anybody. Hakuna mtu uliinform, but uliolewa ukazaa watoto, of which we mwenyewe you have not paved the way for yourself, si ndio?
Mm.
Umepata watoto mmoja wawili, ambapo you have no enough resources kulinda watoto ndio wapeleke shule ya karibu yenye utakuwa na manage kulipa. Now that umewachukua shule ya mbali because hiyo shule ndio iko affordable, si ndio? Wamepotea wakiwa shule ama wakiwa kwa barabara. Kama wakiwa kwa barabara, is the responsibility of you as a mother or as a dad. Kama walipotea wakiwa shule, ask the teachers.
Okay, ni sawa, sikatai yenye unaongea, lakini kama unaona shida kama hiyo inatokea na bado mzee Ruto Samoei president wetu anaongeza budget zinapanda, na unaona hii hali bado tunapitia shida, na hiyo unaweza isema aje ama kiwango yake ako right ama vipi?
Siasa tu, lakini miaka yako inaongezeka ama ina drop miaka yako?
Eh? Miaka yangu inaongezeka.
Sasa economy irudi nyuma, lakini miaka iongezeke. Listen, listen. Leo hii vile tunaongea, kuna mtu ananunua Mercedes. Leo hii vile tunaongea, kuna mtu anapurchase shamba. Leo hii vile tunaongea, kuna mtu anasafiri kwenda ng'ambo. Sijui kama unanipata.
Nikuulize.
Sijui kama unanipata.
Eh, nakupata.
Unataka kuniuliza swali lingine kabla sijajibu?
Ndio, nataka nikukatanisha kwa sababu naona unataka kuenda unaongea yani unasema zinkwana kuna watu wanao Mercedes. Huwezi jua kuwa si watu wote wanatoshana. Ukiangalia vidole zako ni tano. Zinatoshana?
Hazitoshani.
Hazitoshani. Sasa watu kama hao pia hawatoshani.
Inamaanisha hivi, sasa hebu nikuulize, unaweza nunua koti kubwa kuliko wewe? Kama uko na akili timamu, koti kubwa, unaweza nunua koti kubwa kuliko vile unatoshana?
Ah, hiyo sioni.
Sasa kwa sababu hazitoshani, cut your coat according to the length of your hand. Unaona, nunua nguo inakufit. Ule anaweza safiri ambapo iko sawa, huu huwezi safiri.
Vizuri. Eh.
Unataka watoto watano na huwezi afford.
Sasa ni vizuri sana.
Sio kama unanipata?
Ndio hiyo ilikuwa naongelelea. Sasa kwa hivyo
Sasa kwa hivyo hazitoshani, basi enda na bajeti yako. Kama hujatengeneza njia kwa maisha yako, wacha kuleta watoto kwa ulimwengu uwatese bure. Unaelewa? Zuia uzazi, acha kuoa. Unaona, usioe uzae mtoto ublame serikali. Unaoa uzae mtoto una blame landlord. Unaelewa? Hapana, hapana. Yes, the government kuna shida. In the government kuna shida. Lakini according to the question and according to the role of a mother and a dad, you are the god of your kid. You are the mother of your children, si ndio? Please take care of your children kwa sababu wewe ndio uliwazaa na wewe ndio unajua vile wanafaa kuishi, vile wanakula, vile wanalala. You are responsible.
Okay. Sasa hiyo ndio nilikuwa nakwambia, naomba tu uongee.
Kama venye unaona Ruto anafanya makosa ama ako right, kwa sababu hawezi kuongeza budget ama hawezi kuongeza vitu, tomato zipande, mafuta ipande, alafu watu waingie kwa maandamano. Maandamano inasaidia nini? Na bado still inakaa kidogo tena anaongeza.
Acha nikwambie, as we begin this journey kuhusu siasa, tunakuja kuelewa kwamba budget kupanda, even the previous regime, life wasn't easy. Yani sometimes we forget about history, so tunataka tu a quick fix of situation, not knowing that hizi vitu zimekuaga. So the one question you need to ask yourself, why things happen the way they do? One, kuna corruption. This is not in the government, in every other person, every other sector corruption iko. Unaelewa? Sisi tuna blame, lakini hatu understand why they do what they do.
Vizuri.
Kuna wabunge wamejiongezea mshahara nyingi, kuna pesa nyingi zinatumika State House, kuna pesa nyingi zinatumika for transport kwa au wanasiasa, si ndio?
Ndio.
Hizo zinafanya maisha ipande. Kitu ingine, borrowing iko very high. Elewa? This borrowing mbona iko high? Because you people are complaining every time and we have as the leaders fix your problem and we don't have enough money. So what do we do? We borrow, fix your problem. We borrow, fix your problem. Elewa? So lazima ulipe deni na wabunge hawezi punguza pesa yao. Unaelewa? So what we do is that ask yourself, when we go to the ballot to vote, what are we voting for? And who can fix the problem? If we don't know who and what problem we have, then definitely we cannot fix the problem.
Umesema vizuri, kuna corruption hii inafanyika.
Kila mtu, kila mtu, wewe you are corrupt.
Nani? Kila mtu.
Kila mtu.
Hiyo nakataa, nakataa, nakataa.
Hapa kwa barabara wanakula pesa.
Kwa nani corruption imeanza na nani?
Wewe, corruption inaanza na wewe.
No, the leader.
No, corruption ilianza when Kenya was born 1963.
Kwa maslahi yake mwenyewe binafsi.
Unaona, when the founding fathers walianza kusema hizo lands zilikuwa za wakoloni, ni zangu.
Nikuulize, corrupted ni nani? Ruto ndio corrupt. He is the president.
That is your opinion. Si ndio?
Is my opinion how?
Yeah, so your opinion does not become a fact to somebody else.
Wewe unafaa kuongea ukweli. Na sasa kusaidia wananchi kwa sababu how come watu wanateseka, amenyakua mashamba.
There's no listen.
That's the corruption.
Wewe, acha nikuulize. Is your dad rich?
My dad is not rich.
Alizaliwa enzi za Ruto.
Huh?
Alizaliwa enzi za Ruto.
Yes.
Enzi za Ruto ndio amezaliwa. Na akakuzaa wewe. That's hilarious. So, that's
Ah, no, hata kutoroka maswali.
it's not existing.
Eh?
What you are saying is not existing.
No.
Yeah, it's just formed in your mind. But nini?
Unafaa kuelewa hii kitu inakuwa.
Nini?
Uache kutoroka maswali kwa sababu kuna kitu natoroka.
Hakuna kitu, hakuna swali.
Corruption iko na imeanza na the leader.
Unajua swali ndio nakuambia hivi, au nielewe vizuri na ushikilie pole pole.
Ananyakua mashamba wewe sasa Nakuja polepole.
Corruption haikuanza leo. Corruption imekuwa adopted from wakoloni. Ilianza when Kenya was born 1963, when the founding fathers of this nation walianza kunyakua mashamba, na hiyo ndo corruption ilianzaga hapo. Na ulikuwa ukiongea ukauawa, akina Dedan Kimathi wakauawa, those they were called bandits by then. Siku hizi unawaita heroes, but waliuawa because they were against this kind of action our founding fathers walikuwa wanafanya, unaelewa? So corruption haikuanza na Ruto. Corruption ilianza from the beginning. Therefore, we stop. Unaona? We need what we call civic education to stop corruption.
Okay, civic education unaona nani anaweza kuja nayo?
Mi si ni wewe, naanza na wewe.
Oh,
You know, the problem is that when we have a problem, we feel good when we are pointing fingers. We don't point like it's me. When you start with like it's me, solution will come. When you say, ah, ni wale, ni yule, you never find any solution.
Kuna swali huwa inanisumbua hapa, Bishop. Watu vitu tuseme saa zingine wanaweka maandamano, tuseme watu wanaweka maandamano, huwa inakuanga ni wabunge wamepanga kuweka maandamano, ni rais ama ni wananchi wanapanga kuweka maandamano na wanaandamania nini?
Maandamano anza na Raila. Unaona? Raila akiweka maandamano, yeye ndiye ana benefit. So in every maandamano kuna kiongozi hapo behind.
Kwa nini unasema na benefit na yeye wakati yeye pia
Si ali handshake? Kwani all along kuna mahali amelose? Wakati wa Kibaki, nusu mkate.
Nusu mkate.
2018 handshake. 2023 wameungana na broad based.
Kuna mahali amelose.
So tuseme yeye amekuwa akilalia wananchi.
We use you for their benefit. Lazima.
Kwa upande wa wananchi unaweza mwambia nini?
Mwananchi, wacha nikuambie, follow this channel and you get more information.
Okay, ata follow this channel.
Follow, subscribe, like, share, turn on notification bell. We will learn more because we are yet to talk about this in a broad-based way.
Waambie tena. Haya, swali ya mwisho. Ni nini wewe inakuboo sana ukiwa wakati unaangalia siasa na kuna kitu inakuboo, nini inakuboo sana?
Yaani, kitu inaniboo wakati nagundua kwamba wananchi hawaelewi siasa ni nini.
Siasa ni nini?
Wakati mwingine anakuambia tunapiga siasa hapa, anamaanisha nini?
Ah, wananchi si hatuelewi siasa.
Swali nakuuliza. Sasa mtu akikwambia napiga siasa hapa, uona kwako unafikiria kivipi?
Kupiga siasa mimi kivyangu naweza fikiria kutaka kusonga mbele na maisha.
Mtu anakuambia tunapiga siasa hapa, be realistic. Mtu anakuambia tunapiga siasa hapa na huyo mtu.
Kupiga siasa
Siasa ni kitu sio serious. Bana, mimi tunapiga siasa hapa ni kitu
Unaongea vitu hakuna, unaongea vitu shagala bagala.
Ya, ni Sasa imagine kwa kizungu inaitwa politics, kwa Kiswahili siasa.
Siasa. Oh.
So siasa ni mchezo.
Lakini
Unaelewa? Sikiza. Siasa ni mchezo. Na udhika wakati mwananchi aelewi siasa ni mchezo tu.
Lakini siasa ni mchezo ndio, lakini unajua watu wanaogopa siasa.
Naudhika.
Wananchi kuuliza historia ya siasa wakuje sasa, hawaelewi wao.
Ndio, unajua siasa, kuna mtu alisema mmoja, usiweke siasa, yaani kitu iko serious, usiweke kwa maini, utakufa.
Kwa hivyo hata sawa, okay, itakufa. Mbona wakati Ruto anaenda pale anapigwa viatu, hiyo ni siasa?
Si ndio nakwambia siasa.
Mbona sasa yeye atafute watu na awanyonge?
Nani amenyonga nani?
Watu walikuwa wakipotea.
Ndio nakuuliza nani?
Asema huyo namtafuta, huyo namtafuta.
Hakuna hivyo, wacha nikwambie. Opposition leaders wanaweza ua mtu. Waekelee serikali na serikali inaweza ua mtu iwekelee opposition. Hiyo ni siasa tu.
Sasa hizo ndio vitu kwa nataka kusikia kutoka kwa sababu wananchi wanasema ni Ruto anaua watu. Na
Ndio nakwambia hizi ni vitu ni kuelewa siasa ni kitu sio serious. Unaona? Ni watu tu kupiga piga mdomo, kupiga piga mdomo. Hakuna kitu serious.
Kuna. Kwa hivyo ni wananchi wako na akili yao finyu.
Na kidogo tu wakielewa siasa ni mchezo, wataacha kuwa serious.
Na sasa wataelewaje? Si waeleweshe wajue maana
Sasa wewe nimekuambia subs. Wewe kofi wewe.
Eh?